Hongera sana. Sasa Spencer, kwa sababu wewe ndio CEO hapa, atakupa nafasi wewe umkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya speech yake. Lakini uwaambie pia wa watu ushauri wa kugombea urais wa UDSM uliupata wapi?
Jamani, niwe mkweli na muwazi. Kwa mara ya kwanza kaka yangu alikuwa yuko mwaka wa tatu nafikiri anamaliza, aliniita kwake hapa Goba. Akaniambia, alafu Spencer, unajua Munga ni comedian, lakini pia anajitafuta, anapenda sana pesa. Akaniambia, unajua Spencer, wewe una sifa za uongozi. Wiki iliyopita nilienda kwenye kikao kimoja cha viongozi, nikaona rais anapewa posho. Kwa hiyo moja, hebu jitahidi. Zikianza kutangazwa nenda kajaribu. Alafu kaka yangu Abinel akaja ambaye ni mkurugenzi wetu mwendeshaji, na yeye akakazia. Lakini mbili, akaniambia ukipata zile posho za vikao naomba usinisahau kwa kuwa namaliza chuo. Kwa hiyo nashukuru sana kaka yangu Munga, I appreciate. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa wakati huu niwainue watu tupige makofi mengi, tumkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba yake. Asante sana. Tumpigie makofi jamani. Asante sana.
Halo. Asante. Tukae. Jana habarini za asubuhi inayokwenda mchana. Maana sasa saa 5:30. Saa 5:30 inaweza ikawa asubuhi, lakini pia unaweza ukaitamka kama mchana, kwa hiyo ni asubuhi inayokwenda mchana. Habarini za saizi. Mambo vipi? Mambo mazuri? Bwana Spencer na wenzako, kwanza nikupongezeni maana kumbi umetosha vizuri sana. Hongereni sana. Unajua kuwa na wazo ni jambo moja, na kuliuza wazo watu wakalinunua ni jambo la pili. Kwa hiyo hii kitendo cha wewe kuwaalika hawa waje kushuhudia wazo tu ambalo hawana uhakika pia wengine kama litatekelezeka au litakuwaje, na wamekuitikia katika namna hii, na umenijulisha kwamba kuna wengine wako kwenye chumba chengine, jambo la mafanikio makubwa, na hakika kwamba Mungu atafungua katika jambo hili. Ndugu Spencer Minja, mkurugenzi mtendaji wa Bright Africa, na viongozi mliopo katika eneo hili, nikitambua uwepo wa Comrade Florence Kalisi, mwakilishi wa mkurugenzi wa vijana toka ofisi ya Waziri Mkuu, kazi vijana, ajira na wenye ulemavu, mkurugenzi Joseph Kusaga kaka yetu, ambaye kwa kweli huyu amekuwa ni kwa kweli niseme kaka amefanya kazi nzuri. Maana Spencer ameeleza hapa, lakini sisi wengine wakati tunakuwa, unajua wakati Clouds inaanza, nakumbuka mimi nikiwa mdogo sana alikuja mzee Kusaga na Joseph nyumbani pale kumuona mzee. Wakazungumza naye, lakini tokea kipindi hicho tulichomfahamu ndugu yetu kaka yetu Bwana Joseph, sisi wengine tumekuwa kama wadogo zake tukikua chini ya mikono yake. Kwa kweli haya mnaona hata sisi wenyewe leo hii tumefika hapa. Ndugu Joseph Kusaga ana mchango mkubwa sana, na mimi niseme ninakushukuru sana kaka. Na ninakushukuru zaidi kwa sababu wewe ni sababu ya vijana wengi sana. Leo hii tukizungumzia game changer katika media industry, sina hakika sana kama kuna redio ambayo wewe huna mkono. Unaweza kuwa huna mkono katika uanzishaji, lakini wale watangazaji ni sehemu yako pia. Yani ni mtu ambaye kwa kweli nafsi yake, maisha yake, ni mtu ambaye siku zote amejitolea kwa ajili ya kusaidia watu. Yani una moyo wa kipekee.
Mwenyezi Mungu atakusaidia, na nadhani kwa hili tutajaribu kuzungumza na wenzetu wa chuo kikubwa kama hiki Dar es Salaam, tutambue uwepo wako siku moja. Muhimu sana. Unajua kwenye maisha haya, kama hautaki kutambua mchango wa mwenzako, wewe ndio hilo wanasema asiyejua, asiye na historia au asiye na asili hajui asili yake. Lakini ukweli ni kwamba kwenye maisha yalivyo, wanasema kiumbe pekee ambaye amejifikisha mwenyewe ni yule tu ambaye hayupo. Lakini hata kufa nako lazima Mungu aweke baraka zake. Au sio? Huwezi kufa kama Mungu hataki. Yaani huwezi kuita vyote vile. Aidha wewe umeamua mwenyewe kwa mambo yako amekuzidi kimo, umeamua kujinyonga, umeamua kupata ajali, umeamua kunywa pombe mpaka umekufa, umeamua kuumwa, umeamua kitu. Lakini maana yake ni kwamba hakuna jambo ambalo wewe unaweza ukalifanya kama wewe isipokuwa katika willing ya Mungu. Ndivyo ambavyo pia kwenye maisha sisi wakina Ridhiwani leo hii tunafikiwa hapa ni mchango wa watu wengi sana. Lakini ndio kama wanavyosema kwamba kwenye malezi tumekuwa na kina kaka zetu wakina Joe, tumekuwa na wazee wetu, tumekuwa na walimu wetu, tumekuwa na baba zetu, kwa maana ya wazazi wetu, ndio tunafika hapa. Mimi wakati niko kwenye hizi corridor za chuo kikuu hapa Mlimani, nakumbuka zamani wakati tumeingia ile mwaka wa kwanza, unajua kwenye sheria kule wenyewe wanajiita wasomi. Mimi nilikuwa navaaga jinzi tu. Piga jinzi langu, piga kaptula, t-shirt kubwa nini, kama wanataka kwenda kwenye hip hop. Siku moja nakumbuka huyu Profesa Juma huyu, ikawa napita pale faculty, nadhani wengi mndani wanafunzi au kama mmepita pita hapa chuo kikuu. Kule faculty of law pale ukiwa unapita vile vyumba vya walimu wanaona pale kwenye parking pale. Kwa hiyo nikaja nikaambiwa na mtu, bwana unaitwa juu na Profesa, kipindi kile kwa doctor nadhani. Alikuwa bado hajakuwa profesa. So unaitwa juu na Dr. Juma. Nikaenda kumuona ya doctor, nimekuja. Akasema bwana mimi kuna kitu nataka nikusaidie. Nikamwambia kitu gani? Anasema siku zote nikikuona wewe umepiga majinzi yako haya, umepiga malaba, mabuti, mwanasheria afanani na wewe. Yaani wewe style yako hii ni style ambayo unatakiwa uende kule chini kule. Kule kwa mainjinia kule. Yaani mimi naonekana engineer. Kwa hiyo nikamwambia sasa kwa mwalimu sasa mimi nitakupeleka kwa fundi akakushonea swali za vitambaa. Bwana kweli bwana. Swali zangu tatu za mwanzo nilizokuwa navaa chuoni hapa za kitambaa akashonea Profesa Juma. Huyu jaji mkuu huyu. Sasa unaweza ukaona. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hata leo hii tunavyovaa hivi unaona tunapiga hivi vitu havikuwa vitu vyetu hivi. Sisi tulikuwa tukipiga jinsi yangu mimi na buti langu kubwa unanikuta. Nakumbuka hata wakati niko first year hapa tulikuwa mzee unacheza mziki hatari. Ikifika Alhamisi, yani mimi najua ratiba zote za madisco Dar es Salaam. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ikifika huko hoi. Yani ndio ilikuwa maisha ya wanafunzi. Lakini baadaye unapata kukutana na watu ambao wanakwambia bwana, hii sio lifestyle. Hata kama uko huru, unajua sisi wengine tulisoma boarding eh. Sasa ukitoka boarding ukifika Dar es Salaam hapa alafu ndio unakaa miaka mimi niko Kaga 6 kule. Unakaa kule 6 unaona kabisa kwamba nikichomoka hivi naingia huko wapi kunaitwa huko Changanyikeni, au ukipita hivyo ndio kutoka Ubungo, ukipanda hivi yani kulikuwa na njia ambazo huku administration blocks huku ukutani nazo. Sasa unaona yale ndio maisha. Lakini baadaye kwa sababu kwetu hapo kwa Hall 6 kule tulikuwa pia tunakaa na watu ambao wanafanya masters. Wanakuoneni vijana zile nyakati zenu. Yani ikifika Jumatano wewe mzee uko busy, wakatuambia kwamba bwana hii sio utaratibu. Na katika utaratibu huu fanyeni mambo 1 2 3 4 5 mtakaa vizuri. Imefika sehemu mimi Na huwa nawaambiaga watu wakati mwingine unakaa inafika Ijumaa ambayo ndio weekend imeanza, hamu hata ya kutoka tu kwenda maskani kupiga story hauna. Yaani mimi mwenyewe nasemaga kweli kama kuna mabadiliko na story ya mafanikio, hii ni moja ya hadithi ya mafanikio kwangu mimi.